Mko tayari wapiga
Naam.
Babu Zaka, hongera sana kwa ushindi ndugu yangu.
Naam. Asante sana, nashukuru.
Kwenye mchezo ambao baada ya kumaliza Mapinduzi kule mambo hayajaenda vizuri, lakini huku mmeanza na ushindi.
Yaani jambo jema, tumeshinda, tunafurahi sana kwa sababu unafahamu kwa miaka mingi sana hata tangu mara ya mwisho tumekuwa mabingwa wa ligi kuu, mara nyingi sana huwa tunapotea baada ya kutoka Mapinduzi. Yaani tukitoka Mapinduzi Cup ndo balaa letu linaanza. Hatushindi mechi zote, sare, tunafungwa, tunafanya nini?
Sare.
Yaani tunaweza kuanza ligi vizuri sana. Tukitoka Mapinduzi tu ndo huwa inakuwa balaa. So huu mwanzo ni mzuri na matarajio ni kwamba tuendelee na mbio hizi hizi, tuone tubadilishe hili tatizo la kuharibu mechi baada ya kutoka Mapinduzi.
Ni ishara nzuri kwa sababu huko nyuma ilikuwa inafanyika vibaya na mwisho wake pia ukawa mbaya. Kwa maana kwa msimu huu mmetoka Mapinduzi, mmeanza na ushindi, ni ishara nzuri kwa upande wenu.
Ya, ni ishara nzuri, ni dalili nzuri, lakini kizuri hutunzwa, kizuri hulindwa. So wacha tulinde kizuri ambacho tumekiona, tuone tutapata nini hadi mwisho wa msimu.
Kwa namna ambavyo mmerudi nyumbani, mmeanza mechi ya kwanza kuelekea mechi ya kimataifa pia, inawapa morali kiasi gani kwenye ushindi huu?
Ya, kabla mechi ya kimataifa tuna mechi nyingine tarehe 20 na Fountain Gate hapa hapa tena. Baada ya hapo ndo tutaanza kuzungumzia mechi za kimataifa, lakini sasa tunamkaribisha bwana mdogo Mbuzi. Mechi ijayo ni na Hussein Diego.
Baada ya kumalizana na Hussein.
Sasa tunaweza kumkaribisha, hawezi kubaki.
Alafu amekimbia. Amekimbia.
Tatu nyingi. Wewe kama unataka kujua tatu nyingi, zigeuza chapati afu kula moja moja. Wewe usipojua chapati mbili na chai, sio tatu. Maana yake nyingi haziwezekani.
Na nilikuwa nakusikia unaambia kwamba mliujenga sijui uwanja wao pale Tanga.
So aha, alikuwa anasema kwamba okay, mmetufunga hapa na sisi tunaenda kuwafunga nyumbani Mkwakwani. Nikamwambia Mkwakwani ni kwetu sisi zaidi kuliko nyinyi. Kwa sababu msimu wa, unajua uwanja wetu tulianza kutumia msimu wa 11 12. 2011 12. Sasa msimu wa nyuma yake 2010 11 na misimu mingine nyuma yake tulikuwa tunatumia uwanja wa Shamba la Bibi pale, ule uwanja wa Uhuru. Lakini ule mwaka uwanja ulikuwa umefungwa. So timu zote za Dar es Salaam zikatakiwa kutafuta viwanja vingine. Sisi tukaenda Tanga kutumia uwanja wa Tanga. Ule uwanja ulikuwa umeharibika vibaya mno kwa sababu hata Coastal wenyewe wameshuka daraja. Kwa hiyo uwanja hakuna anayetumia. Kunabidi tukautengeneza ule uwanja. Yaani tuliingia gharama kubwa sana kuutengeneza. Maana yake ukiona uwanja Mkwakwani kuna jasho letu hapa. Umeona tuko nyumbani.
Kwa hiyo nyumbani. Asiwatishe wala mnakuja nyumbani.
Asiku atishie sisi Mkwakwani, sisi tuko nyumbani pale. Uwanja sisi tumeutengeneza. Kwa hiyo yeye hawezi kutisha sisi Mkwakwani. Hawezi kabisa kutisha Mkwakwani sisi.
Zaka, kupata magoli matatu mbele ya Coast ambayo imekuwa ni ngumu ama imekuwa na historia ngumu sana kupata matokeo kwenye ligi yetu. Kwa kwenu nyinyi ambao wamekuja hapa nyumbani na mmepata ushindi wa magoli matatu, unazungumzaje pengine hiyo?
Ni furaha kubwa sana kwetu kwa sababu kuwafunga goli nyingi namna hii Coastal Union, nadhani ule msimu wa ubingwa tuliwafunga 4 hapa. Ule msimu wa ubingwa ule. Lakini baada ya hapo ni 2-1, 1-0, sijui nini hivyo hivyo. Mechi zinakuwa ngumu sana, mechi na Coastal Union ngumu mno. Kwa hiyo kuwafunga leo si tumefurahi sana kwa sababu kuna nyakati Coastal wanakuja hapa, unaona akiingia dressing room unavyotoka hapo wanaambizana, mwanangu wewe, hatu tunapiga hapa hapa na iliza yao na basi lao. Basi linauma sana hao jamaa. Sasa hivi tunafunga na basi lao eh.
Alafu kuna jingine linakuja Iriza.
Na kuna lingine litakuja, yanakuwa mawili kwa hiyo.
Nakuja wapi nakuja Eliza?
Hujaona kwani?
Tanzania hapa
Ah, mimi sijaona, mimi siwezi kusema hivyo.
tunakwambia
Tofautisheni, labda nyinyi hamjasikia vizuri, labda Eliza.
Iriza.
Hapana, haiwezi kuwa Eliza. Eliza. Eliza ni moja tu, Eliza hii isha. Tushamaliza kwenye Eliza.
Babu Zaka na video tumeona bwana.
Eliza hamjasoma vizuri au wale wasomea kasoma vibaya palipoandikwa. Eliza.
Ipo sehemu kuna barafu barafu nyingi.
Elizabeth. Eliza hiyo kwenye barafu itakuwa Eliza. Mimi nawaambieni hiyo Eliza.
Sio Iriza.
Iriza ni hii tu, Iriza ni hii tu basi. Na sisi tunashusha kitu. Yaani kuna kama kwa mtu atathubutu kukaribia, sio kutufikia, kukaribia. Tutashusha kitu kingine cha maana sana. Ah, kwenye haya mambo sitaki utani. Kwenye haya mambo ya magari magari haya. Sisi tumeshindikana kwa jinsi ya habari.
Tumeona pia Zaka, kuna baadhi ya wachezaji ambao umewatambulisha, tumeona leo wakicheza wamepata dakika chache. Unazungumzaje usajili wao na nini ambacho pengine mlikiona kwa upande wao mpaka kuwasajili Azam FC wakingali bado wadogo?
Yaani huu mpira kuna kitu kinaitwa reward. Kama unasema tuzo.
Hawa vijana wadogo wadogo wanapoonyesha jitihada huko waliko, una reward kwa kuwapa mikataba, kuwapa nafasi ya kuonyesha uwezo wao zaidi. Kwa sababu kuna mchezaji anaweza kawa yuko sehemu fulani, hapati changamoto, hapati motisha, labda hapati mafunzo mazuri au maandalizi mazuri ya kumfanya kukua zaidi ya pale alipo. Anapewa mazuri kwa kulingana na mazingira alionayo, lakini ya kumfanya akue zaidi ya hapo inaweza kawa anayakosa. Kwa ukiona sehemu nyingine watoto kama hao, hebu wape nafasi. Inawezekana akaja kwako wakawa wakubwa zaidi ya hapo. Sisi tuna hivyo vitu, wachezaji wengi sisi tumefanya hivyo. So tuna wakati wao hawa kujaribu bahati yao, wana uwezo mkubwa sana. Matarajio yetu ni kwamba watakuja kuwa wachezaji wakubwa sana hapo baadaye.
Babu Zaka, wakati wengine wakiwa wanaendelea na tiza za kubomoa, tiza za mabomu na mambo mengine kama hayo, Azam FC tumeshuhudia mpaka sasa hivi utambulisho wa nyota mmoja kama sikosei. Kipi kinachoendelea Babu Zaka? Na sisi tunasubiri kuona na huku vitu vikibomolewa na mapicha picha yale ya kushtua.
Mimi nikwambie, kama kuna mtu anaona na mabomu mengi ayapeleke Greenland. Greenland ni nchi inayotakiwa kusaidiwa sasa hivi na mabomu kwa sababu iko kwenye tishio la kushambuliwa. Mmeshasikia kuhusu Greenland? Nani kasikia? Msikia?
Yeah.
Kama una mabomu peleka huko, hapa hatutaki mabomu sisi. Si mabomu nchi hii ya nini?
Kubomoa.
Unabomoa nini? Si badala ya kujenga, yani unabomoa nini?
Watu wanatamba kwamba wanabomoa kwenye usajili, yani kwenye usajili.
Sawa. Sasa anayebomoa atambi, anayebomoa anajitafutia matatizo. Kutamba tamba.
Mpinzani anajenga anajenga kwa.
Anambomoa mpinzani. Sasa hilo sio kitu kizuri. Wewe kama unataka kumbomoa mpinzani kimya kimya, kumbomoa mpinzani kwa kutamba, sasa atajipanga naye. Hivi wewe kweli unapiga, unakwenda kuiba, unapiga kelele, nakuja kuiba. Kama mtu anasema yani mtu ana sasa ndio ukishamaliza ndio unasema hivyo, yani mtu anayetaka kujiua hawezi kusema jamani mimi leo jioni nitajinyonga.
Labda tayari ameshaiba sasa ndo anataka kusema.
Wewe unataka watu wakushikilie. Wewe kimya kimya kajinyonge tu. Kwa hiyo unatoka nyumbani kwako unavuka kelele.
Kwa kifupi hizi kelele haziwatishi Azam FC kwamba huyu anasajili.
Sio sisi hatuwezi kutishika.
Umemuona?
Sisi watu wa kutishika hata kidogo. Yaani hakuna namna yote ya kutishika.
Zaka, umemuona?
Sisi tunatambulisha kidogo kidogo. Njoo mdogo wangu. Njoo mdogo wangu. Njoo mdogo wangu. Mimi siwezi kutamba kufunga Coastal Union. Wewe unafikiri Coastal mara mwisho amefunga Azam lini?
Mzee unatamba? Sikumbuki, wewe unakumbuka?
Sasa nitambe kweli.
Eh?
Mimi kila mwaka na shida tu nitatamba kweli.
Asema kuna juu pale unatamba.
Mimi nilikuwa nakwambia nakupiga tano, ila ule unyonge wako nikaona hapana, hii dharau.
Hazijafika lakini. Ah, mkapunguza.
Heshima ya mpira. Unajua mpira unatakiwa na heshima yake. Kwa hiyo nikaheshimu mpira. Rais wa TFF Wallace Karia aliwahi kusema kwamba Coastal Union ni mojawapo ya timu za siku nyingi sana. Sasa timu za siku nyingi nao ndio make wazee hao.
Timu kongwe of course.
Make wazee. Sasa wazee nao kuwafunga nyingi dharau.
Sawa. Okay.
Unafahamu tatu zinatosha. Au ungependa tuongeze zingine?
Ah,
Tutaweza kuongezea Tanga.
ungeongeza kama unaweza. Sasa huko Tanga ndo mimi nakusubiri.
Nadhani jibu lake atakalipata.
Sasa hivi Tanga, ngoja babu.
Kile kipande nilichokisema hapa mtamwekea atakisikia baadaye.
Unasikia?
Wewe umwambie.
Kuingia Tanga kuna njia hizi tatu, tumie njia ya ardhi, tumie anga au tumie njia ya maji. Kwa namna yoyote utakayotumia wewe kufika Mkwakwani umekufa. Kati ya hizo tatu, yaani vinginevyo labda uje kwa njia tofauti.
Mngekuwa mnaongoza ligi sasa hivi.
Inshallah. Ah?
Kama mngekuwa mnaongoza ligi.
Basi mimi nitakufunga wewe afu niongoze ligi.
Kwa mnamkaribisha.
Karibu Tanga, karibu Tanga.
Sisi Tanga tunakuja. Sisi Tanga tunakuja na wala hatutishwi.
Ah, sawa.
Yaani sisi hakuna timu ya kututisha.
Na mimi sijazungumza hapa ili nikutishe, nimekueleza tu.
Hamtutishi. Sisi tutakuja Tanga.
Usitishike.
Sisi tunakuja Tanga. Nilikwambia pale uwanjani, pale juu jukwani kwamba uwanja wa Tanga ni wa kwetu.
Ah.
Sisi tuna haki na ule uwanja.
Kwenye mna kwenu kuwili.
Kuna pesa yetu tuliweka pale. Sehemu nyingi sana si kwetu, si nchi.
Ah.
Nchi sehemu nyingi sana za kwetu.
Mna kwenu kuwili.
Ni zaidi ya kuwili hata kutatu.
Kutatu eh? Sawa, tuendelee. Hongereni kwanza mmeshinda, hongereni, hongereni mmeshinda.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Nyie mmeingia leo kwenye mechi bado mna ile winning mentality, mmetoka kucheza mechi nyingi za kimashindano.
Okay. Nyinyi mlikuwa mmekaa tu.
Lakini likizo hapa, kwa hiyo kuna mambo ya fitness level.
Mlikuwa mmekaa tu, hamjui kama kuna au mechi imewashtukiza.
Nisikilize babu, kuna mambo ya fitness level na vitu vingine kiufundi, lakini kwa sababu mimi pia taaluma ya ukocha sasa hivi ipo. Kwa hiyo nakupa vitu vya kiufundi.
Sasa kama hivyo maanake unawasema vibaya makocha wako sasa.
Hapana, hapana.
Walikuwa wanafanya nini mpaka fitness inakuwa chini?
Hapana. Hiyo ni kukubali mpinzani wangu namna ambavyo amecheza. Nime appreciate performance yenu, mmetupa mchezo mgumu na mmestahili kushinda, hongereni sana.
Aho, okay. Asante sana.
Lakini hiyo haimaanishi mzoee.
Katika yale magoli matatu lipi umependa?
Wewe lipi umependa?
Mimi nimeyapenda yote.
Yote. Sawa, nitakulipia Tanga, utapenda kama ulivyopenda. Inshallah, Mungu akupe uzima na kheri.
Amina inshallah. Amina.
Afu ukija Tanga uje na familia yako, una raha nyingi kule.
Tanga
Utapata raha nyingi ikiwemo kupoteza mchezo.
ile nazi zina nini? Ile wali nazi sijui nini?
Nazi mchele robo nazi 26.
Kwa bahati mbaya leo tui limekatika, lakini Tanga vitu vitakuwa vizuri.
Tanga mtakatika nyinyi.
Eh?
Leo tui limekatika Tanga mtakatika nyinyi.
Angalia usikatike wewe baba. Haya bana.
Tanga mtakatika nyinyi.
Haya, hongera bana.
Watakatika Tanga.
Umeme au?
Nazi 26 kwenye mchele.
Takatika umeme au?
Kwenye tu nasema nazi ngapi?
26.
Alafu mchele Robo kilo.
Ni robo kidogo tu. Eh, kidogo tu. Sasa ndio niambie hapo utakula wali au tui? Chagua basi hapo.
Kwani hapo kilichopikwa ni nini? Ni wali au tui? Ambacho umepikwa.
Mchele.
Umepikwa mchele ili iwe nini?
Uwe wali.
Basi nitakula wali.
Karibu Tanga ule wali.
Asante sana.
Sawa. Na chai ya nazi usahau.
Yes.